Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za mauaji ya Juma Saidi Mfaume, miaka 40, mfanyabiashara na mkazi wa Mbagala Mlandizi. Inadaiwa kuwa tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 katika kitongoji cha Mbagala, wilaya ya kipolisi Mlandizi, mkoa wa Pwani, watu wanne ambao ni wafanyabiashara na wafanyakazi wa kampuni ya mikopo ya Oya walifika nyumbani hapo kwa lengo la kudai fedha za marejesho ya mkopo kwa mke wa Juma Saidi Mfaume aitwaye Hadija Ramadhani. Baada ya kufika nyumbani kwa Juma Mfaume, walielezwa kuwa mkewe hayupo, lakini watuhumiwa hao walilazimika kuingia ndani kwa nguvu huku akimshambulia sehemu mbalimbali za mwili wake kwa kutumia fimbo na baadaye alianguka chini na kupoteza fahamu. Kutokana na hali hiyo, watuhumiwa walimbeba Juma Mfaume kwa kutumia gari lao ili wampeleke hospitali na alifariki akiwa anapatiwa matibabu katika kituo cha afya cha Mlandizi. Mwili wa marehemu ulifanyiwa uchunguzi na daktari kisha kukabidhiwa ndugu kwa taratibu za mazishi. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linatoa wito kwa makampuni na taasisi za kifedha kufuata taratibu za kisheria katika kudai fedha kutoka kwa wateja wao ili kuepusha usumbufu na madhara yanayoweza kujitokeza ikiwemo uharibifu wa mali, majeruhi na vifo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea kule Pwani, licha ya watu kuonyesha kwamba wanatoa maoni yao namna ambavyo hili tukio limeweza kutokea. Mtu wa kwanza sema wamefikia pabaya sana. Mwingine sema hiyo Oya inasemwa sana, juzi niliwakuta wakichukua mkaa wa bibi fulani pale Mbezi. Mwingine sema Oya sio poa mzee. Mwingine sema bora kusongesha tu. Mwingine sema mikopo yoyote katika mfumo wa ubepari ni ya kinyonyaji. Katika Uislamu mkopo hautakiwi kuwa na riba. Asali anayekopeshwa huwa ana uwezo wa kulipa, asiyeweza kuwa anasaidiwa, sio kukopeshwa. Uislamu unapata anayekopa kulipa, akifa deni linaenda kwa familia yake, dola italipa wasipoweza kulilipa. Mwingine sema hiyo Oya ingefungwa tu sasa. Mwingine anasema kimantiki mke ndo kamua Juma. Mwingine anasema wekeni sura zao tuwaone, sio tuwekee migongo hapa. Mwingine anasema natamani ningekuwa na kopa kwenye haya makampuni, mbona wangenitambua. Mwingine anasema wanatufuatilia marejesho bati wanaenda beyond kampuni, nidhamu ya hela o thamani ya uhai na hela kwao, hela kwanza. Mwingine anasema kwamba Peter Madeleka, ikikupendeza mkuu, naomba uisimamie hii kesi ya hawa ili familia ya huyo kijana aliyeuawa ipate haki. Mwingine anasema oya, ningewaona wakibeba mizigo kwa mtu hivi juzi, oya ndo oya kwa kweli. Mwingine anasema kwamba mi najiuliza hii sijui inaongozwa na viongozi wa aina gani na sijui wa akili gani hiyo. Hapo BOT kuna vilaza wa viwango vya kimataifa, inatoa tu leseni ovyo. Kuna vitaa sisi mitaani na mitandaoni nakopesha kwa lazima kwa kuwa riba kubwa sana, yote ni ukomoaji wa mkopaji. Mwingine anasema kwamba ninaenda kukopa kwa makusudi ili baadaye nisiwalipe wanitafute, sasa watajuta. Mwingine anasema kampuni ya Oya, leteni wafanyakazi wenu waweze kupatiwa mafunzo, waje kupata elimu juu ya namna ya kudai na kudili na wadaiwa kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Tunapatikana sawa. Mwingine anasema ushauri wangu ni kwamba taasisi ya mikopo ya kuamua damu ni kuvifuta kabisa. Shida ipo kwa BOT wanaotoa leseni zao kwa makampuni kama haya. Mimi naitwa Ezekia Mtere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.